Marcio Maximo amerejea tena. Hii ni mara ya tatu. Kuja mara ya kwanza kwa ajili ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Yeah.
Akaja mara ya pili kuja kuifundisha Yanga Afrika. Amerejea mara ya tatu kuja kuifundisha KMC. Sasa nataka tumtumie Marcio kama mmoja tu ya watu ya hivi karibuni, lakini hii trend ya wachezaji na makocha wa kigeni kuja Tanzania na kutoka na kurudi na kutoka na kurudi inasababishwa na nini, legend?
Nataka niamini ni malipo.
Tuna malipo mazuri.
Tuna malipo mazuri. Ile ni timu ya manispaa. Na kitu kingine, acha tu makocha waringe wafanye nini, lakini Oscar nakukumbusha tena, kwa mujibu wa takwimu, sio maneno yangu, takwimu ni fact. Makocha wengi duniani hawana kazi kuliko wenye kazi. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Hata
Yaani makocha ni wengi zaidi kuliko timu.
kuliko timu. Hata hapa Tanzania na unaweza hata wewe kuna washikaji zako makocha unawajua, kwa maana ya kufundisha zile timu official za ligi kuu hawapo kazini kuliko ambao wako kazini.
Ndio.
Ligi kuu si timu 20 tu, timu 16.
Ndio. 16.
Ya, unazungumzia kuna hata wengine labda wakina Mwesabula. Yaani wako wengi sana, wapo makocha wengi sana hawana kazi.
Mzazi.
Kwa hiyo waulize watu wa Simba au wa Yanga wanapofukuza kocha, kwa mfano wamemuondoa kocha, wanapokea CV ngapi? Wanapokea CV hadi 290 Adela. CV yani zile. Mimi natafutwa na maagenti hapa bwana, na kocha wangu sijui, na CV ndefu kabisa, sijui alifundisha timu ya ligi kuu, sijui Mexico, sijui amefundisha Ivory Coast, sijui wapi. Wako kibao makocha. Sasa advantage wanayoipata hawa, kwanza tuzungumzie upande wao. Upande wetu sisi ni kwamba tunawafahamu. Kwa hiyo kumrudisha Robertinho, si ushamfahamu Maximo, Robertinho, sijui nani, ukimrudisha Steven ushamfahamu. Kwa hiyo kidogo wanapata advantage. Lakini kwa wao, narudi kwenye swali lako, kwa nini inakuwa rahisi kurudi? Kwanza ni malipo, tunajitahidi. Ujue ligi kuu ya Nigeria mchezaji analipa dola 500.
Sahihi.
Wachezaji wa timu kubwa kabisa dola 500.
Sahihi. Sahihi.
Sisi tushama, kuna watu wa dola 13,000 huko, dola 15,000. Umeelewa? Kwa hiyo malipo sisi tuko vizuri. Lakini pili, kama uliwahi kufanya kazi hapa, mkubwa. Kwani tukitoka hapa sisi tunaenda wapi?
Tunaenda kupiga vitu vyetu.
Na lifestyle ile ilivyo.
Balaa,
Uhuru,
Hausikii risasi, unarudi kwako,
balaa.
amani,
amani, hutu. Sasa hivi watu Maximo akipita mwenyewe anajihisi Maximo.
Familia.
kuheshimika, kupendwa.
Maximo, na sio makocha hadi wachezaji wanarudi.
Jana na leo. Jana na leo.